Hizi ndio dawa. Leo tumemaliza nguvu ya hii dawa.
Hebu oneni hata yani kama hata nakuranga hizi madudu.
So unajua yani yeye kila kitu akiona tu.
Oh, Ngai mwathani. Ona.
Lakini usijali. Usijali mama. Atakuwa sawa. Sasa leo hii boma mbili tumemaliza vitu za uganga kwa hii boma. Yes, tumemaliza vitu za uganga kwa hii boma. Sasa hizi vitu nazichukua. Hizi vitu nazichukua. Naenda nazo, naenda kuziombea huko, nizichome nimalize nayo. Kwa saizi tuko ready kusaidia huyu mtoto wako. Yes, sawa. Sasa niziombee na nizitoe niende nayo. Sawa, wacha niziombee na niende nayo saa hii. Kwanza wacha nizifungue kwanza. Tuangalie, nataka songa karibu mama, ujue ni nini ziko ndani. Ni nini zilifungiwa nayo mtoto wako. Sawa? Yes.
Hey, hizo ni nini yaki?
Hizi ni madawa.
Kai mwathani.
Unaona kila matawi ambayo unaona hapa nje. Ujue kuna kazi zake.
Hey.
Mboga ni nini, mahindi, kila kitu kuna kazi yake. Sasa hivi vile unaona hivi iko na kazi yake. Ngoja nikufungulie uone.
Hey.
Unaona ni kitu moja tu.
Jesus Christ.
Ni kitu moja. Lakini wewe utaniona ni kitu moja, lakini vitu zinafanya ni tofauti tofauti.
We.
Vitu zinafanya ni tofauti tofauti.
Yeah.
Umeziona? Sasa mtoto wako anataka kuwa huru na mama anataka uamini. Unaona vile ulikuwa unaamini kutoka mwanzo, ukaamini ukatembea, ukaamini ukapata vitu vyako kianza kurudi, ukaamini leo ukapata gari yako. Sasa tena amini mtoto wako ni mtibu na arudi kama kawaida, nyota yake irudi.
Amen.
Sawa.
Naamini.
Sasa mama, kutoka leo hizi vitu nazivunja. Sasa hizi nitachukua na nitaenda nazo. Nitaenda niziombee huko, kila kitu nivunje kila kitu.
Maagano yote.
Hizi umeona vitu zenye ziko ndani.
Maagano yote ambayo ilinenwa ivunjike katika jina la Yesu.
Umeziona? Leta mtoto wako hapa karibu. Nataka tu akae karibu na hizi madawa zake. Hizi ambaye alifungiwa nazo. Leta tu hapa, leta tu hapa karibu.
Mama, kuja, kuja, kuja mami. Hey.
Sawa sawa, mweke tu. Mlete na huko. Simame hapa.
Simame.
Yes, nataka simame hapa, mshike mkono. Sasa nitakwambia kitu na unasema. So umesema unataka mtoto wako asimame na akue kama kawaida. Sawa? Yes. Alafu tukiomba nitakwambia kitu unasema. Sawa? Sema kutoka leo,
Kutoka leo
naomba uchawi kuache,
naomba uchawi kuache Na ukue kama kawaida.
na ukue kama kawaida. Yes, sema hivyo mara 7.
Nataka leo.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Naomba uchawi kuache.
Naomba uchawi kuache.
Na ukue kama kawaida.
Na ukue kama kawaida.
Yes, sema hivyo mara 7.
Kutoka leo nataka uchawi kuache na ukue kama kawaida. Kutoka leo naomba uchawi kuache na urudi kama kawaida.
Amen.
Kutoka leo naomba uchawi kuache na urudi kama kawaida.
Amen.
Kutoka leo naomba ikuache, uchawi ikuache na urudi kama kawaida.
Amen.
Kutoka leo naomba uchawi ikuache na urudi Kama kawaida.
kama kawaida. Amen.
Kutoka leo naomba uchawi ikuache Na urudi kama kawaida.
na urudi kama kawaida. Amen.
Amen.
Zimefika 7 mama kweli?
Kutoka leo naomba uchawi urudi kama kawaida. Kutoka leo naomba uchawi ikuache na urudi kama kawaida.
Amen, amen,
amen, amen, amen.
Mama, kuna kitu imerudi, mtoto wako akuwe sawa. Wacha nimtolee kitu moja.
Ni jamani. Jehova. Hey. Hey.
Harigiding.
Hey. Masi.
Sasa mambo,
Masi.
Usistuke, umekuwa tu uhuru penye ulikuwa, nimekutoa. Sawa, usistuke, usistuke Masi, usistuke, usijiulize mbona uko hivyo.
Hey. Jesus.
Usistuke, usistuke.
Okay.
Unajua huyo?
Masi. Unanijua? Masi.
Usistuke mama.
Masi. Masi.
Usistuke. Usistuke, usistuke Masi.
Amerudisha fahamu mtoto wangu daktari.
Sasa amekuwa sawa.
Mtoto wangu amepona.
Kawaida. Tafadhali, tafadhali, njoeni, njoeni niwasaidie.
Mtoto wangu amerudi.
Mtoto
Mtoto wangu amepona.
Amen.
Mtoto wangu amepona.
Amen. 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 Mama, hii ndio kitu ilikuwa imefunga mtoto wako kabisa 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 kabisa. Director, kuja kuja kuja. Hii kitu ilikuwa imefungiwa kwa shingo yake. Umeona nimemtoa tena mtoto wako amekuwa huru.
Imefanyika.
Unajua yule mama? Hebu angalia yule mwenye mlanda pale, unamjua?
Unajua yule
Ni nani? Hebu songa karibu muangalie.
Ah, hii si ni auntie.
Eh?
Alisema anaitwa auntie.
Unamjua huyu?
Nikuulize swali Masi. Unaweza kumbuka vile ulifika huku?
Ulikujaje huku Masi?
Hmm? Na nikuulize Masi. Unajua penye ulikuwa unalala? Nyumba yako ilikuwa ni gani?
Tulikuwa tunakaa nyumbani.
Na unajua penye ulikuwa unalala?
Ulikuwa unalala wapi?
Nakumbuka mwisho.
Eh?
Nilikuwa kwa room yangu.
Hiyo tu ndio nakumbuka. Hebu peleka mtoto wako aone penye alikuwa analala. Ndiye akue ajue Mungu kumbe yuko ambaye anasaidia watu na arudisha watu wanajua wanakuwa sawa. Mpeleke kwa nyumba yake ajue penye kama hiyo ndio room yake penye alikuwa analala.
Masiri kuna kwa hii nyumba, nimekutoa kwa hii nyumba. Hii nyumba ndio nimekutoa.
Hiyo ndio room yako ndio unasema?
Kama umbo. Mtoto wangu alikuwa analala kama umbo.
Hiyo ndio room unasema?
Hii ndio alikuwa.
No.
Unasema room gani?
Nilikuwa nalala nyumba yenye tuliachiwa na dadi, ilikuwa inakaa kwa nyumba.
Sasa hapo ndio wewe ulikuwa unalala. Hiyo ndio ilikuwa nyumba yako. Na mimi Daktari Ouma pamoja na Rizy P, sisi ndio tumekusaidia na pamoja na mamako hapa. Mamako alikuwa anaamini tumekupea ukarudi hii. Na mwenye alikufanyia hivyo ni ule mwenye anasema ni anti yako. Yeye ndiye amekuweka umekuwa hivi.
Nashindwa.
Unaona zile vitu hizo ndio ulifungiwa nayo. Hizo ndio vitu zimekufungia. Ndio maana umeona umekuwa hivi toka vile mamako alirudi. Hata hujui mamako alirudi lini.
Ni siku gani leo?
Leo? Leo ni Saturday.
Mama.
Leo ni Saturday. Kitambo achana mama yako imekuwa mwezi ngapi?
Na nauliza leo siku gani?
Leo ni Saturday.
Mama. Imekuwa. Sikumbuki nimemwona mwisho lini.
Hauwezi kumbuka. Twende kwa nyumba. Twende kwa nyumba. Uende upate hata maji ukunywe kidogo. Ndio roho ikue uko sawa. Twende tu hata upate hata maji ukunywe mama. Hata chakula kukula ni shida.
Hata chakula hawezi patia mtoto wangu chakula.
Mabe. Umefurahi vile mtoto wako amekoa?
Nimefurahi sana.
Mpe maji, mpe maji mtoto wako akunywe hata kama ni maji, apate at least roho yake ikue ikitulia. Apate vile anaweza kuwa. Tafutie tu maji ya kunywe. Tafutie tu maji ya kunywe. Director, kuja huku tutulie, niamshe huyu. Kuja angalie vile mambo iko. Kuja angalie. Umepata maji mama? Tafutie maji, tafutie maji kunywe maji. At least chote maji.
Daktari.
Yes.
Nilikuwa naongea na watu wako kwa simu ndio maana.
Oh, ndio maana unajua anashindwa.
Watu wanakuhitaji sana.
Wateja ni wengi. Unajua watu wanaona, unajua kitu iko live. Watu wanaona vile nimesaidia huyu mtoto, vile alikuwa. Sasa ukiona watu wanakusumbua hivyo, kuna wengi wanatafuta tu tumsaidie. Ndio maana mimi haraka ya leo tunamalizana.
Simu wamenipigia.
Oh, ni mbali. Anataka nimsaidie kwa maombi kwa simu.
Nataka sasa umalize hiyo kazi. Hapa ndio uongee na wao.
Sawa sawa. Nitakasa hii maji.
Tutakaze hii maji kwanza. Baba, katika jina la Yesu, mtoto ameshakuwa sawa. Baba, katika jina la Yesu, tunataka hii maji tupe mtoto wako akunywe, apate uhai tena na apate nguvu. Baba yangu, umeona tumekuja kwako, ulisema wenye wameomba ndio wanasaidia, wenye wamepiga hodi ndio wanafunguliwa mlango. Sasa mtoto wako ameamua kupiga hodi, mfungulie mlango na umsaidie. Tunabariki maji, mpe maji ya kunywa katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mpe maji ya kunywa.
Amen.
Mpe maji ya kunywa.
Shika mama aje. Kai. Huyu mtoto hata maji hapeangwi. Ona daktari, mtoto wangu hata maji hapewi.
Itakuwa sawa, itakuwa sawa. Sasa Rizy P, umesema hao watu nimeona kama wanasema tu wanataka niwaombee kwa simu. Hamna shida. Mwambie watu, unajua wametuona vile nimesaidia huyu mtoto.
Wanataka namba yako daktari.
Namba yangu wakinitaka tu tafuteni Rizy P. Tafuteni Rizy P, ukishatafuta Rizy P watanipata. Mkishatafuta Rizy P mtanipata tafadhali. Umeona, na unajua leo nimeona kama watu wamekusumbua sana juu hawajaijua kama kumbe tunaweza saidia mwendazimu ambaye amefungiwa. Hizi ni vitu ambaye imerushiwa.
Wakachukua nyota.
Wakachukua nyota yake. Kwa saizi mtoto nimeshamrudishia nyota. Mtoto ako sawa.
Daktari, siwaambia hata ulikuwa safari kwa bahari.
Yes. Nilikuwa safari, ndio maana umeniona vile mimi niko hivi leo. Nilikuwa safari. Nilikuwa huko nje ya Kenya, nilikuwa safari. Kuna mwenye nilienda kumhudumia huko kidogo. Unajua mimi napenda kwenda safari. Nasaidia watu wengi. Yes, tunasaidia watu wengi.
Nikwambia Peter alisema thank you so much, alicheza ile sijui ni loto.
Loto. Yeah. Niliona yes. Niliona message yake. Niliona message yake. By the way, unajua mimi nasaidia watu wengi sana. Kama Peter aliwin loto. Pesa mingi sana.
Anatoka USA.
Anatoka USA. Yes. Sasa mimi vile Yes.
alisema, by the way daktari. Peter atakuja next month.
Oh, next month Peter anakuja.
Kushukuru, amesema kuna zawadi yako kubwa sana. So tunangoja hiyo zawadi.
So mimi unajua mtu akiamua kunipea zawadi kwa roho yake safi, sitakataa. Yes.
Jaribu kuongelesha hiyo mtoto sasa.
Mama, hebu muongeleshe mtoto wako kama anaweza ongea.
Nasi, kaaje?
Nasikia sawa.
Uko sawa kabisa mama.
Njaa tu.
Na ulikuwa unasema ati Mama alisema atakuja.
Utakula.
Alisema atakuja akuletee nini?
Auntie aliniambia alinipea ile ni cheni kwa nayo kwa wapi? Aliniambia nivae tu, mami alisema atakuja kwa
Utakuwa tu sawa. Sawa mama. Sasa kwa saizi umeshakuwa sawa. So unaona huna chain? Unaona umerudi vizuri? Unaona manguo zenye umevaa? Baba mama yako alikuacha kama unavaa hizi manguo. Kukula pia ni shida.
Mtoto hata chakula hakulangi.
Hakulangi. Mimi niko ready kusaidia mamako. Mamako alikuja hata hakuwa anatembea. Mimi daktari Ouma pamoja na Rizy P wanamsaidia.
alikuwa ameniweka mimi nikuwe kiwete. Nilikuwa kwa wheelchair. Nilikuwa kwa wheelchair venye nilikuja kutoka Amerika.
Na mama, kuna kitu yenye sifahamu hapa.
Nilikujiwa na Rizy P.
Huyu mtoto wako anajua babake alikufa?
Hakujua.
Mbona hujamwambia ama ulikuwa unataka kumwambia lini?
Huyu mtoto hakujua kama babake alikufa. Kwa sababu venye nilimwacha tulimwacha huku. Si nilikwambia kuna nikamwachia mother in law.
Kulia.
Kumwachia mother in law.
Analia.
Akiwa shule huyu mtoto akadisappear. Hakuwa anaenda nyumbani kwa shosho yake. So akawa hata hakuna kitu yoyote hata anaelewa. Hakuna kitu anajua. Sasa mtoto hajui kama babake aliaga. Nasi.
Sasa wao babake aliaga kama mtoto ashapotea already.
Alikuwa na mwaka mmoja na kitu kama hatujui mahali mtoto wako. Juu vile sasa huyu mtoto vile, yani vile tulijaribu minsi zote ya kuje ikashindikana, nikamwachia mami mother in law. Akawa anakaa huko nyumbani wakimwangalia na mimi tunamsaidia kulipa shule, mavazi, chakula. Vile alienda shule JKUAT University. Hapo tu. Hapo ndiye alianza vituko, akawa haendi nyumbani, akawa huyu mtoto hata hapatikani, yani haendi kwa shosho yake. Sasa mimi communication mimi ya huyu mtoto sikupata communication.
Ikaanza kupotea.
Ikaanza kupotea. Sasa hata sikuwa najua mtoto wangu ako aje.
Ako wapi?
Sijui ako wapi, sijui ako aje. Nikiuliza kina mother in law ananiambia Ulituachia mtoto tukuchungie, kwani tutakuwa tunaenda tunafuatafuata kila mahali? Sasa nikawauliza, madha, si nyinyi ndio mko huko na nyinyi ndio niachia Masi? Kaniambia sasa hapo ndio si sikuwa najua, sikuwa venye nilikuwa nimewabeba, nilikuwa nawapenda kama familia yangu, so sikuwa najua kama wako na chuki na mimi, sikuwahi jua.
Wewe ulikuwa unatuma pesa za mtoto?
Nilikuwa natuma.
Alikuwa anatuma.
Nilikuwa natuma. Huyu mtoto nilikuwa namshughulikia kila kitu. Sasa mimi
Yes.
Mimi nataka yenye na I'm requesting you, kama sijui utakubali. Nataka huyu mtoto aende na mama yake.
Hiyo sio hiyo.
Asibaki hapa. Sababu akibaki,
Haezi huyu Rizy P, siwezi acha mtoto wangu.
Huyo mtoto amekaa akilala nje.
Siwezi mwacha.
Shida ni hiyo hiyo nini interview yenye alikuwa anaenda akifail. So naona ukienda ukimshughulikia, yani umshughulikie hiyo mambo na interview. Ukimaliziwa vitu hivi unataka kwenda lini?
Nitakaa kwanza, at least niache mambo yangu ikiwa sawa. Siwezi rudi haraka vile.
Na sasa
Kaa kama mwezi moja ndio niache mambo ikiwa sawa, alafu nishughulikie huyu
Na sasa
Yes.
mtoto.
Sasa unataka mtoto, ndio nataka kuuliza swali lingine hapa.
usijali hata mambo na mtoto.
Ungependa mtoto wako arudi na wewe ama unataka aje?
Nataka turudi na yeye, ikiwezekana tuende na yeye.
Sawa. Nitashughulika ya mtoto, utaenda na yeye. Mtoto utaenda na yeye. Hakuna visa itakusumbua. Mimi by the way kuna watu wenye wajui kama kuna visa
Amen.
Wazazi wengi wanaenda wanakosa visa, ukitaka kupeleka ndugu yako ama nini, yani ukienda interview unanyimwa.
inakusumbua. Yes. Unakosa. Mimi niko hapa.
So daktari
Unanyimwa kweli.
Mimi niko hapa kukusaidia kwa visa. Kama unaona kama unaenda kwa unanyang'anywa, unanyimwa visa. Ni sasa mama ako hapa anataka mtoto wake arudi naye majuu. Mimi nitakusimamia visa. Nitaenda kwa madhabahu yangu, nitaomba.
Amen.
Ukienda kutengeneza utapata kama kila kitu itakuwa ni yes.
Amen. Najua yote itawezekana kwako
Yeah, kila kitu itakuwa ni
akienda hapo kwa
daktari.
yes.
interview unapita.
Kila kitu itakuwa ni sawa. Utapita. Yes, kwa interview utapita kila kitu. Sasa kwa hiyo mtoto usijali.
Unataka kwenda na mama yako?
Kama unataka kubaki.
Unaitwa nani?
Mtu Masi.
Okay.
Sasa wewe utarudi na mama. Mama amesema anataka kuorganize after 1 month, madhe anarudi. Mamako niko hapa ready sasa mama, nataka kuuliza tu swali kidogo.
Maji kidogo.
Najua napendaga mimi nikifanya kitu, kuna watu wanakuona pale nje. Unaweza wapea advice gani ama unaweza mwambia imekuwaje mtoto wako, umemiss mtoto wako aje? Yaani unajua kuna ile kumiss mtoto wako kama ni Mama, sasa ulikuwa unasemaje sasa mambo ya mwisho ulikuwa unasemaje?
Weka kati kidogo. Okay, sasa venye nilikuwa nasema nikimaliza kishughulika kidogo, nitafanya mambo kidogo nishughulikie huyu mtoto ndio tuende na yeye. So nitakaa hapa kama mwezi moja.
Mambo na kushughulikia mtoto, daktari atashughulikia
Hiyo ya mtoto usijali, ya mtoto nimekwambia vizuri, hiyo niachie.
Oh.
Mtoto utaenda na mtoto.
Ni kweli.
Hiyo nishakwambia already, mtoto naye utaenda na yeye.
Nitaenda na yeye. Kweli. Kitu kingine naweza sema daktari, hii safari tangia tuanze kwenda pamoja umenisaidia sana mkiwa na Rizy P. Na nimeshukuru sana sana sana, nawashukuru sana.
Amen, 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 amen. Unajua hiyo ni kuamini yako. Lakini unaona vile imekuwa kazi mingi hivi na hivi na hivi na hivi.
Ilikuwa kazi mingi sana. Nashukuru sana daktari, nashukuru Rizy P. Nimefanya hadi nikaweza kupata mtoto wangu. Huyu mtoto sijui kama ningempata isipokuwa ni nyinyi. Sijui kama huyu mtoto ningempata, lakini Mungu amewatumia mkaja mkakuja mkanishikilia na nikaweza kupata huyu mtoto.
Amen.
Nimeshukuru sana, asante sana.
Sisi pia tunapiga tu shukuru. Unajua mimi kila kitu nikishaweka pale kwa madhabahu yangu naambia Mungu, naomba unikue mbele. Kwa mbele nikuwe nyuma yako. Nikufuate. Unaona? Sasa mimi niko ready hapa kukusaidia. Lakini nimekwambia vizuri leo mimi naendaga na kazi siku ngapi? Mbili.
Mbili.
Ndio maana unaona kama Rizy P anapotea kidogo watu wanatusumbua. Kuna wenye wanataka tuwasaidie. Na ameniambia vizuri kuna wenye wanataka niwasaidie kwa simu. Namwambia pia kwa simu pia nasaidia watu. So lazima tukue tupatane hivi. Kwa simu pia unanisaidia mimi unanipigia tu kwa hata sio lazima uniambie shida yako ni nini. Unaweza nielezea tu kidogo, ukishanielezea kidogo hizo zenye unataka na kusaidia.
kila kitu.
Kila kitu sasa ina flow. Ukishanielezea tu kidogo nakwambia ah, sawa basi kama ni hivyo na hivyo mimi nitakusaidia. Amini.
Bora tu umefuata masharti zangu vile nataka. Mambo yako itakuwa ni sawa.
Amen.
Yes. Usikuwe mtu ananisumbua. Ukishafuata masharti zangu, itakuwa ni sawa. Yes. Shika simu, nipigie simu, mimi nitakupigia simu, tutaongea kwa simu, nitakuombea kwa simu. Nakwambia sawa basi, kama ni leo siku kesho amuka uniambie imekuwaje. Umeamka umesikia aje? Kuna mabadiliko yenye unaona? Yes. Juu kama wewe tulikuwa naye nikwambia kuna mabadiliko. Wewe saizi unasema vizuri kama watu wanakuona, nchi yote inakuona, unasema vizuri kwa mabadiliko umeona, ulikuwa kiwete, saizi unatembea. Mtoto wako tumepata mtoto wako alikuwa mwenda wazimu, sasa mtoto wako ashakuwa sawa.
Amekuwa sawa. Yupo. Nakushukuru sana daktari.
Sasa mimi bado nazidi kukuombea. Na leo mambo ni mingi. Leo pia kuna mtu ambaye utaona hapa. Nakwambia leo kuna surprise. Leo sasa nataka tukienda unapata hii. Leo nakupea vitu. Na maadui pia unapatana nao. Yes. Maadui pia unapatana nao. Yeah.
Nimefurahi sana, nimefurahia sana daktari.
Imini, imini.
Nimefurahi sana daktari. Sikujua watu wenye, yani watu tumeishi nao pamoja hizo miaka zote. Sikuwahi jua eti wanaweza kuja kunigeuka. Yani wanifanye mimi adui kwa sababu ya hizi vitu za dunia.
Si unajua vizuri hakuna mwenye anafurahia na kati ya mtu.
Najua.
Hatana mai kama unapata kama mtu hata hamna relative na yeye, hamna mhusiano na yeye, lakini akiona unaenda vizuri, anaanza kukasirika na wewe. Anataka kumaliza.
Nimesoma.
Anataka kumaliza.
Nimesoma funzo kubwa sana. Nimejua mambo mingi sana ambayo ilikuwa imefichika.
Ilikuwa imejificha. Lakini hakuna shida. Tumefika hapa, mambo iko. Mimi mambo iko sasa, tutaendelea tu by step by step. Sasa sisi tutaka kuangalia mambo inaelekea wapi na tutasema nakupea nini kwa sababu mtoto wako ashapona. Ashapata mtoto. Tuangalie next time. Nakwambia leo, unajua Rizy pia alitembea.